Ni Mwanahabari na Jamii. Karibu sana. Mimi naitwa Ngangambe. Kuna taarifa nyingi tunakuwekea kuhusiana na matukio mbalimbali yanayotokea kwenye jamii, mengine yanashangaza mno na mengine yanasikitisha, huku mengine yakituacha na mafunzo. Tuambie pale utakapopata taarifa, tuwekee na mawasiliano yako kwenye ukurasa wa kucomment, na sisi tutakufuata popote ulipo. Tunaihitaji jamii na matukio yake. Sasa kuna taarifa kwamba amefikishwa mahakamani kwa kuwaingilia mbuzi wa jirani wake kimwili. Oh, imekaaje hii? Taarifa hii ni kutoka huko Siha. Mkulima na mkazi wa kijiji cha Naibili wilayani Siha mkoani Kilimanjaro, Emmanuel Kilenga mwenye miaka 22 amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Siha Machi 17, 2023 akikabiliwa na shtaka la kuandama wanyama, kesi iliyosajiliwa kwa namba CC 35 mkwaju 2023. Akisoma mashtaka mahakamani hapo, mwendesha mashtaka wa serikali Kulwa Muungo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Elibahati Ndewario Petro, inadaiwa kuwa mtuhumiwa aliingia katika zizi la mifugo na kumwingilia kimwili mbuzi, tukio lililotokea Machi 14 mwaka huu majira ya usiku. Kwa upande wake mshtakiwa hakuwa na cha kusema mahakamani hapo, ambapo shauri likaahirishwa hadi Machi 30 mwaka huu, ambapo shauri litakuja kwa hatua ya usikilizwaji wa awali. Hata hivyo, alishindwa kutimiza masharti ya dhamana na kurudishwa mahabusu mtuhumiwa huyo. Taarifa zaidi kutoka kwa majirani zinadai kuwa mtuhumiwa amekuwa na tabia ya kuingilia wanyama wa majirani, hali iliyopelekea baba yake mzazi kufidia wanyama mara kwa mara, kwani wanyama hao wanafanyiwa vitendo hivyo. Taarifa hii ni ya kusikitisha mno. Tuambie, umeona nini katika hili? Imani za kishirikina, tamaa za kimwili kuziendekeza, ama kuna shida gani? Asante, subscribe channel yetu. Kwa heri.